Shughuli ya matangazo inayoonyesha nyimbo za jadi za China za makabila madogo madogo kutoka nchini humo ilifanyika hivi karibuni katika wilaya inayojiendesha ya Dalibai iliyoko mkoa wa Yunnan kusini magharibi mwa China kuadhimisha miaka 1000 ya tamasha la mwezi Machi. Wasanii nchini China wamejitolea kutangaza na kuhifadhi utamaduni mzuri na nyimbo za jadi katika njia za kiuvumbuzi zaidi.
Kwa mujibu wa mpango wa 14 wa miaka 5 kuhusu maendeleo ya utamaduni, kuchapisha hazina ya fasihi za kale za Kichina kumeorodheshwa kama fasihi za kale na miradi ya sanaa ya kutangaza na kufufua upya utamaduni wa vijijini. Nyimbo za jadi zinazoonyesha uundaji na matarajio ya taifa ni za thamani sana kwa watafiti wa anthropolojia, ethnolojia na simulizi za kale. Shughuli za matangazo inayoonyesha nyimbo za jadi za China za makabila madogo madogo kutoka nchini humu ilifanyika hivi karibuni katika wilaya inayojiendesha ya Dalibai iliyoko mkoa wa Yunnan kusini magharibi mwa China kuadhimisha miaka 1000 ya tamasha la mwezi Machi. Tamasha hilo la kila mwaka kwa kawaida linafanyika kuanzia siku ya 15 hadi 22 mwezi wa tatu katika kalenda ya kilimo ya Kichina. Shughuli hiyo inayoandaliwa na Shirikisho la Fasihi za Kale na Sanaa la China sio tu kwamba linalenga kufuatilia utaalam wa waimbaji wa nyimbo za jadi, lakini pia kuweka wazi hadhi ya maendeleo ya sasa ya nyimbo za jadi na matatizo yanayojitokeza katika utendaji wake, ikilenga kurejesha kumbukumbu za watu, urithi, uvumbuzi na uboreshaji. Mfululizo wa shughuli hizi unatarajia kutangaza utamaduni bora wa Kichina na nyimbo za jadi. Kwa mfano, maonyesho ya nyimbo za jadi yamevutia zaidi warithi 260 wa nyimbo za jadi kutoka makabila 22 madogo kote nchini. Wengi wao ni waimbaji wa nyimbo za jadi kutoka makundi yasiyo rasmi. Wakati wa tukio hilo la siku 4, zaidi ya maonyesho 70 yalionyeshwa katika maeneo matano kwa zamu na kuwasilisha umaalum wa kikanda wa makabila tofauti madogo kupitia uimbaji wa nyimbo za asili. Nyimbo za jadi ni sehemu muhimu ya hazina ya mradi wa fasihi za kale wa China katika maktaba yake na ujenzi wa msingi wa data. Kwa sasa mikoa, kanda na manispa 24 zimeanza ukusanyaji wa hazina ya fasihi za kale za China, ukusanyaji wa nyimbo za jadi na baadhi ya kazi tayari zimechapishwa. Wakati huo huo, matoleo yanayofaa kusomwa na umma pia yametolewa ili kushawishi ushiriki wa watu wa kawaida katika ulinzi wa nyimbo za jadi.